Na masomo yanazidi kutatizika pakubwa katika shule za sekondari msingi nchini kufuatia mgomo wa walimu wa JSS ulioingia wiki ya tatu. Walimu hao wa JSS wameapa kutorejea kazini hadi watakapoajiriwa na serikali badala ya kupewa kandarasi ya muda mfupi. Thomas Mauko na habari hiyo.
Maandamano ya walimu walioajiriwa kwa kandarasi wa shule za sekondari msingi kote nchini unapoendelea kushika kasi, hofu sasa inazidi kuingia wazazi walio na watoto katika shule hizo za JSS, kwani mafunzo ya kawaida ni kama yamekwama. Katika shule hii ya Otlanki, maeneo ya Transmara Magharibi, hali si hali. Mwalimu huyu ndiyo wa pekee aliyesalia hapa kufundisha madarasa yote ya JSS, wenzake wote wakiwa barabarani kulilia serikali kuwaajiri kikamilifu.
Kwa kufunza imekuwa ngumu, lazima tuingie darasa baada ya darasa lingine. Hatuna breaks, hawana walimu wa kutosha. Mwalimu mmoja ama wawili hawezi funza 14 learning area.
Hayo yanajiri wakati ambapo maelfu ya walimu wa JSS walijumuika barabarani kushurutisha tume ya kuajiri walimu nchini TSC kuwapa haki zao.
Tunataka hiyo barua yenye wanapeana kwa mazishi pia tupewe. Tunaitwa walimu, lakini kenye tunapeleka nyumbani ni nothing.
Mgomo wa walimu umeingia katika wiki yake ya tatu na hivyo basi kuathiri masomo katika shule. Walimu hawa wamesema kwamba watasusia masomo hadi pale ambapo malalamiko yao yatashughulikiwa na serikali.